Moja kwa moja mpaka mjini klabu, kuna dada mmoja anacheza vizuri sana na bomba, huku pesa nyingi sana zikimwagikia. Baadaye anarudi chumbani mwake anasema, naitwa Esther. Ah, kata hiyo, sio Esther, naitwa Extra. We ni mzuri sana unajua. Ah, Mungu anajua kuumba. Omari cha acha ndugu aliomba, mzuri mpaka unakela. Esther, shida nini? Hivi ujue huko wanakusubiri? Wewe shida yako nini? Naitwa Extra, sio Esther. Umenisikia wewe? Huku upande wa pili tunakutana nao jamaa wawili, mmoja anaitwa Shoni, mwingine anaitwa Jenson. Hawa jamaa wanafanya biashara ya forex, biashara ya kudownload fedha mtandaoni. Sasa leo hii wameingia sokoni, wamepiga fedha nyingi sana za Kimarekani mpaka wao wenyewe hawaamini. Yaani mshikaji wake mmoja anamwambia, sema sema, hata figo ya mtu mimi nitanunua, sema sema. Yani wamelala maskini, wameamka matajiri. Yani lilikuwa ni shangwe shangwe la kutosha. Yani tunarudi kwa Extra. Ili kumwelewa huyu dada vizuri, inabidi turudi miaka 15 iliyopita, kipindi Extra akiwa msichana mdogo analala chumba kimoja na wadogo zake wa kiume. Tunasikia sauti kwa mbali, watu wakizozana. Mama anadai kwamba amechoka na haya maisha, bora amwache mzee yeye aende akajipange sehemu nyingine. Mara mlango unagongwa, mzee anaanza kuhangaika sehemu pa kujificha humu ndani. Punde akaingia mwamba mmoja hivi, akamuuliza, we jina lako unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Esther. Mchizi hakujibu lolote lile, akaamua aondoke. Baada ya muda Esther akatoka nje kwenda kumtoa baba yake alipokuwa amejificha kwenye pipa la maji. Yani walikuwa na maisha magumu sana kipindi hicho yani, na baba yake Esther alikuwa anadaiwa kila kona ya eneo. Basi bwana Esther akajiandaa kama kawaida yake kuingia mzigoni kucheza kama kawaida yake na bomba, ili aweze kuwavutia mabosi waweke hela, ili ikiwezekana waweze kulala naye usiku mzima. Sasa kipindi anacheza na bomba akakitupa hivi kichwa kwa nyuma, macho yakagongana na Shoni, mzee wa forex aliyepiga fedha kipindi kile. Si ana fedha nyingi, kwa hiyo sasa hivi ni bata jingi sana. Shoni akavunjiwa hapo hapo na Esther. Huko napo tena Shoni akatupa macho sehemu nyingine, akakutana na huyu hapa mwamu. Esther akawa muoga sana, yani sura ikawa inaogopa vibaya. Mchizi anakula mitungi anachanganyia na moshi tu, yani mchizi ni hatari. So huyu jamaa ni nani? Twende tutaenda kumuona huyu jamaa hasa ni nani. Huko napo Shoni anataka kumfuata Esther, kutupa macho bombani, mara hamuoni tayari kapanda kaba mwingine. Mara tunatupwa tena miaka 15 iliyopita, Esther akiwa na baba yake na wadogo zake wa kiume. Mama amewakimbia miaka mingi, maisha ni magumu mno. Mzee haelewi hata afanye nini, yani analia tu. Sasa wakati Esther anamtia moyo baba yake kwamba kila kitu kitakwenda sawa, mara ghafla mlango unagongwa na anaingia yule jamaa anayemdai. Sasa hapa ndo jamaa tunamuona vizuri, kumbe jamaa anayemdai ndio yule ambaye ndiyo mmiliki wa ile klabu ambayo Esther anafanyia kazi. Mchizi anaitwa Jega, leo hii anaitaka pesa yake. Sasa Esther alipokuwa akitetea baba yake, anamwambia Jega kwa yani, wewe umesababisha mpaka baba yangu ametaka kuvunjika mguu juzi alipokuwa anakukimbia, akipata pesa atakupa tu. Mzee akawa anamziba mdomo Esther. Esther haelewi tu, anazidi kuzungumza mpaka Jega akafurahi ule ujasiri wa Esther, akamchukua kinguvu Esther, ndipo akamleta kwenye klabu yake, na ndipo leo hii tunamuona Esther anafanya kazi kwenye hiyo klabu. Alipomchukua akamleta kwa huyu mama. Huyu mama anaitwa Mama D. Huyu mama kazi yake ni kuwachukua mabinti na kukaa nao na kuwasimamia mambo yote, fedha wanaoingiza, wanaenda kulala na nani, lini na saa ngapi. Hivyo Esther atauzwa mwili wake hapa mpaka atakapofikisha deni ambalo Jega anamdai baba yake. Na hakuwa yeye peke yake tu, kulikuwa na mabinti wengine wadogo zaidi yake. Hivyo Esther yuko hapa klabu kuanzia kipindi hicho mpaka leo hii. Lakini pia Jega amekuwa anajipigia Esther muda wote anaojisikia yeye, kuanzia kipindi yuko mdogo mpaka leo hii. I say, inasikitisha sana hii. Okay, poa. Mimi ni storyteller wako naitwa Jaysele na hii ni Jaysele TV. Usisahau kusubscribe kwa movie kali.
Kama vile hii hapa. Basi bwana, Esther na makahaba wengine wote wakishamaliza show, pesa zote wanazokusanya wanamletea huyu mama, alafu Mama D anachukua hizo fedha anawapa wao kiasi kidogo sana cha fedha ambacho hakilingani hata na fedha ambazo wao wameingiza. Na Esther anasifika sana hapa kuwa yeye ni kahaba wa bei mbaya, anaingiza kiasi kikubwa sana cha fedha. Hapa penyewe amepewa taarifa Esther kwamba kuna washikaji 8 wameweza kumfanyia booking. Aisee, ni hatari sana. Basi Shoni na mshikaji wake Jenson waliweza kuandaa pati. Basi bwana, Jenson anaruka vibaya na warembo, lakini Shoni yeye amekaa tu. Mwana akamshtua, Shoni akaamka, akatupiwa mauno mengi sana, lakini hayo mauno hayawezi kuleta wazungu. Basi bwana, wakawa wamejitupia chumbani. Huku ndani Shoni akaanza kumkwepa huyu kahaba, sijui kwa nini, yani akamkataa kabisa huyu kahaba. Mdada ikabidi tu aondoke. Kufika nje akaanza kuambia washikaji zake Shoni, mbona hamkuniambia kwamba mwamba ni shoga? Washikaji wakasema kwamba kivipi sasa unasema hivyo? Akasema kwamba kama sio shoga mbona hajafanya chochote kile na mimi? Yani alimvurugia sifa mbaya sana mshikaji, yani mpaka washikaji zake wakaanza kujihisi vibaya. Kesho yake Jenson na Shoni wakiwa wamekaa sebleni, Johnson alianza kumlalamikia Shoni kwamba kwa nini ile nyama ya siku ile ukuila? Ndo mchizi anamwambia rafiki yake kwamba yeye hajawahi kufanya kabisa hayo mambo na yeye ni bikra, na wazee wake walikuwa wanamfungia sana ndani, hawakutaka aweze kuchangamana na mtu yoyote kile kipindi ambacho Shoni ni mdogo. Pia Shoni alimwambia rafiki yake Jenson kuwa na pia hawezi kutaka kutolewa bikira yake na mtu yoyote yule, anataka atolewe bikira na mtu ambaye atampenda yeye mwenyewe. Haya bwana, mida ya usiku Jenson na Shoni wakaendelea bwana, wakaenda klabu tu, ni mipinduko tu. Na hivi leo hii tunamwona Shoni akaenda kwa Esther, ili anamsogelea Esther, bahati mbaya akawa amemgonga Esther, kinywaji kikawa kimemwagika. Hapo ndipo Esther akarudi na kumwambia kwamba samahani mteja. Esther akawa anamsafisha Shoni kwa sababu amemwagia pombe, lakini Shoni alimwambia kwamba hata usijali, kila kitu kitakuwa sawa, hata usijali. Lakini baada ya hapo Shoni akamwambia Esther kwamba anampenda. Esther alishangaa sana na kumwona mchizi kama vile hana akili. Na baadaye tunamuona kwamba Esther anaweza kuondoka baada ya Shoni kumwambia yale maneno kwamba anampenda. Baadaye sana washikaji wakawa wamezuia nje ya klabu, wanamsubiri Esther atoke klabu. Muda kidogo Esther akawa ametoka nje ya clubs. Mchizi Shoni akawa amemsimamisha Esther, akamwomba aondoke naye usiku huu wa leo. Mshikaji yule ambaye alikuwa anatoka na Esther usiku huu akamwambia Shoni kwamba unaweza kulipia naira 500,000 kwa usiku huu wa leo. Shoni akadai kwamba mimi nitalipia 1,500,000 naira kama tu ataweza kunigusa na nitamlipa zaidi ya hiyo fedha kama atakubali kuweza kulala na mimi. Esther akacheka mbaya mbovu, akasema kwamba unataka leo ukanitoe kafara? Ah, aisee, haiwezekani, mmegonga mwamba. Esther akaondoka na mteja wake wa naira 500,000. Lakini Jason akamwambia mshikaji wake Shoni kwamba unataka umpe naira 3,000,000 kahaba. Shoni hakumjibu lolote lile mchizi wake Jenson, ikabidi tu Shoni akaondoka. Siku nyingine tena Shoni alizidi kumtupia macho Esther, yani mshikaji amempenda Esther ile mbaya mbovu, yani huwezi kumwambia kitu, yani mpaka alikuwa akimwona Esther na mwanaume mwingine mshikaji anaumia balaa. Anatoka nje ya klabu mshikaji amenuna mbaya mbovu. Lakini siku hii ya leo hii mshikaji wake na Shoni Jenson alimwambia kwamba leo hii nitakusaidia wewe kumpata Esther na nitamleta mpaka nyumbani kesho. Ni kweli bwana, rafiki yake na Shoni akafanya booking kwa Esther 1,500,000 naira, na ni kwa usiku mmoja tu, yani hizo fedha zote. Basi bwana, Mama D akawa amechukua kile kitita cha mkwanja na kumwekea booking Esther. Basi bwana, Mama D akawa amechukua hela zote na kumpa hela mbili tu Esther, sijui ni 20,000, sijui ni 30,000. Yani hao makahaba wananyonywa katika level ya juu sana yani. Basi bwana, kesho yake Shoni atulii, yani anawaza, aamini kama amemfanyia booking Esther na Esther atakuja kwa Shoni. Johnson bwana rafiki yake akamwambia kwamba wewe usiwaze, mchumba atakuja tu, na Jenson ikabidi ampatie kinywaji rafiki yake Shoni. Muda kidogo tu Esther akawa amepiga simu anaomba aelekezwe kwamba ni wapi anatakiwa kufika. Akawa ameelekezwa na Jenson. Hapo basi Shoni joto likazidi kupanda mara mbili, akawa na uoga zaidi ya ule uoga aliokuwa nao mwanzo. Shoni akawa anamwambia rafiki yake, mzee, nimenyosha vizuri mzee, naonekana vizuri. Shoni akawa anakunywa pombe, anakunywa mambo, yani ili yote hayo ni kutoa ule uoga ambao anatakiwa aonane na. Baada ya muda si kidogo, mlango kagongwa.
Anaingia Esther. Yeye mwenyewe Esther akawa anashangaa, ha, ni nyie? Kumbe ndo nyie ambao mmenifanyia booking. Esther alikuwa anaogopa kwa sababu alikuwa anajua kwamba hao jamaa kazi yao waga wanatoaga fedha nyingi sana, na Esther alikuwa anaamini kwamba hao jamaa wanataka wamtoe kafara kwa sababu waga wanamtoleaga hela nyingi sana. Basi bwana, Esther ikabidi ajipake mafuta ya mamposa kichwani kwa kuvunja kwamba kama mtakuwa na mashetani yote au mnataka kunitoa kafara, mshindwe kabisa katika jina la Yesu. Yaani extra anajiuza lakini bado anamkumbuka Mungu. Basi bwana, Jason akatoka akawaacha Esther na Shoni. Basi bwana, Esther bwana akapiga shoti moja, akachukua mkoba wake akaweka kwenye kochi, alafu huyo taratibu akaenda kwenye mapaja ya Shoni. Mchizi akawa tu anameza meza mate. Si unajua mchizi hajawahi kabisa kufanya haya mambo. Afu naye Esther yuko lesi sana, mara aishike. Basi bana, ikabidi waende chumbani, wakawa wameingia chumbani. Sasa walipokuwa chumbani, Shoni akawa tu anakwepa mabusu, lakini Esther akamwambia Shoni kwamba anataka kumpa aina moja ya ngono ambayo inaitwa BDMS, ambayo ni ngono moja hatari sana. Esther akamwambia Shoni kwamba anatumai ataipenda hiyo ngono, ni tamu sana. Basi bwana, vifaa vikaanza kutolewa, mara mshikaji akapigwa mapingu, yani akalazwa chini kama mbwa. Mwisho kabisa akafunikwa macho, alafu sasa ukachukuliwa mjeledi bwana. Mchizi alikuwa anasumbua sana. Basi bwana, ikabidi mchizi aombe aina nyingine ya staili, akaomba kwamba wafanye staili ya baba na mama. Hii ambayo wanafanywa na Esther haiwezi. Ikabidi bwana mshikaji akaona yote hayo yamekuwa ni mambo mengi sana, ikabidi tu mshikaji auzungumze ukweli. Akasema kwamba mimi nilikuwa sitaki kufanya mapenzi na wewe, bali nilikuwa nataka tupige tu story nikujue wewe unatokea wapi. Esther akasema sawa basi hakuna shida. Tuli bwana zikaanza kupigwa kuanzia hapo sasa. Baadaye bwana, muda wa kulala walilala pamoja bwana Esther na Shoni, lakini Shoni hakumgusa kabisa Esther. Lakini kesho yake asubuhi Shoni alipokuwa akitoka kwenda kumwandalia chai Esther, alikutana na rafiki yake Jenson. Jenson akamwambia rafiki yake Shoni kwamba hivi jana mwanangu kweli ulitisha, maana nilitega sikio langu dirishani mwako lakini sikusikia kitu chochote kile. Yani sikusikia lolote lile, hata mtu ambaye alikuwa anasema hada hada, hata mtu aliyokuwa anasema niue niue, aliyokuwa anasema tamta, yani hakuna lolote lile ambalo nilisikia. Kabla Shoni hajajibu chochote kile, alitokea Esther. Bwana Esther ikabidi amtetee Shoni na kumwambia kwamba yani hapa anajisikia mwili umechoka kabisa. Aise, kwa kazi ulioifanya jana, umefanya kazi moja hatari sana. Yani umenifanya nimekuwa mwepesi. Jason bwana akawa amejua kwamba bwana mshikaji wake atakuwa ameua jana usiku. Ikabidi Jason bwana aondoke, akamwacha Esther na Shoni. Lakini Shoni na Esther walipokuwa pamoja, ikabidi Shoni aombe kumbato kwa Esther kwamba bwana yeye nipige hata kumbato tu. Esther akawa amemkumbatia mshikaji, akamshika paka makalio. Mshikaji akaruka huyo. Esther akamwambia, si umesema unataka kumbato wewe? Basi bwana Esther akawa amebeba mabegi yako huyo, akawa ameondoka zake. Usiku wake tena Shoni na mshikaji wake Jenson wakawa wameenda tena klabu, lakini Shoni alienda kwa Esther na kucheza naye na kumbambia vibaya, yani alicheza naye usiku huo hatari. Baadaye Shoni akawa amemchukua Esther na kumpeleka chumbani, lakini hakuna tena kitu ambacho kilitokea. Shoni hakuweza kufanya chochote kile. Mshikaji bado anaogopa, yaani mshikaji akili yake ni kwamba anataka kukutana na msichana ambaye yeye mwenyewe atampenda. Basi bwana, siku kadhaa mbele Esther tunamuona anarudi nyumbani kwao, anamkuta baba yake akiwa anaumwa vibaya sana. Esther akaanza kumtia moyo baba yake kwamba akimaliza madeni ataweza kurudi nyumbani. Yaani ina maana tangu kipindi kile mpaka leo ile deni ambalo anadaiwa na Jega mzee wake alijaweza kuisha. Lakini walipokuwa wanaendelea kuongea Esther na baba yake, mara tunamuona Esther anapigiwa simu. Aisee, ni Mama Dindo anampigia simu. Mzee akamshika mkono Esther. Esther alipokuwa anaenda nje kuongea na simu, lakini Esther alimwambia mzee wake kwamba nikimaliza kuongea na simu nitakuja tu baba. Baada ya Esther kuwa anaongea na simu, Mama D alimwambia kwamba chifu mteja anamhitaji saa 12 jioni, asichelewe kuja kazini. Esther akamwambia Mama D kwamba sawa, hakuna shida. Na hapo hapo tunaona kwamba Esther akawa tayari amekata simu. Esther akiwa amerudi ndani kwenda kumwona baba yake, ghafla Esther alikutana na breaking news bwana. Babake na Esther bwana Chali, babake na Esther amefariki. Esther alilia mno sana, akawa amempigia mdogo wake Timo ili kumpa taarifa. I say, ni lini Esther atapata furaha? Basi bwana, ikabidi Esther arudi kazini kwake na kuomba ruhusa, lakini rafiki yake Esther aliyokuwa anaitwa Lisa alikuwa tu anampa moyo na kumwambia kwamba kila kitu kitakwisha na kuna siku moja mambo yote yatakwisha. Lakini bwana, muda huo huo Mama D anapiga simu nyingi sana kwa Esther, lakini Esther hawezi kupokea simu. Ikabidi bwana Mama D atimbe mpaka kwa Esther. Mama D bwana akamwambia Esther, hey, Wewe chizi bwana eh? Yaani nakupigia simu zangu muda wote haupokei eh? Madi, inapaswa utulie. Haijalishi damu yako ni ya moto kiasi gani, haiwezi kuchemsha maji. Ina maana hujahisi hali yoyote ile kipindi unapoingia humu ndani? Hujahisi kama humu ndani kuna joto fulani hivi? Hauoni kama extra analia au wewe haya ya kuhusu? Umeingia humu ndani, yani umeanza kubweka kama mbwa. Mama D akasema, yani wewe unaongea na mimi hivyo? Mimi ananisaidia nini hayo eh? Na yananihusu nini mimi hayo unayozungumza? Na matatizo ya Esther hayawezi akasababisha mimi niharibu biashara yangu. I say, huyu mama bwana. Mama D, ina maana hujui kama baba yake na Esther amefariki? Kwa hiyo kama kafa atafute namna ya kumzika. I say, Mama D una roho mbaya sana. Mama D akasema kwamba bwana, mtolee hao matajiri wanamsubiri huko Esther. Na wewe Esther, mtoka hapo ujiandae, na wapo watatu, hakikisha unajiandaa vizuri, na saa 12 wanakuja uweze kuwahudumia vizuri. Esther alinyenyuka na kumsogelea Mama D na kumwambia kwamba baba yangu amefariki, naomba walau siku ya leo tu niweze kumzika. Lakini madamu alikataa na kumwambia kwamba haiwezekani, na mara ghafla alipokea simu ya matajiri na akamwambia kwamba Esther yuko tayari na muda si mrefu anakuja hapo. I say, madamu aliacha picha moja mbaya sana mle ndani, na alionekana kabisa kwamba ana roho ya kinyama ambayo hakuna binadamu mwenye roho kama ya hivyo. Hata Esther mwenyewe hakuweza kuamini. Mara ghafla anasikia sauti ya Shoni ikisema kwamba hauendi sehemu yoyote ile. Kumbe bwana, Shoni alikuwa mazingira yale yale na alikuwa anasikia kila kitu. Kikweli Shoni aliumia sana na kusema kwamba inashangazwa, baba yako ameweza kufariki, lakini watu wanakuambia kwamba uende tena ukalale na wanaume watatu. I say, Shoni akadai kwamba kama hili litaweza kwenda kufilisi akaunti yangu ya benki basi sawa na lifanyike hivyo, lakini wewe hauendi popote pale na nitakubuku wewe kuanzia leo mpaka wiki nzima. Akamwambia kwamba Esther, tumeelewana. Esther akatikisa tu kichwa na kukubali na kusema kwamba ndiyo. Wakati mwingine bwana, malaika sio mpaka aje kwa mavazi meupe, kuna watu wengine wanakuja kama malaika. Basi bwana, mshikaji alitoa fedha nyingi sana na akawa ameondoka na Esther, na bado alikuwa anamwandalia chakula Esther na kumletea kitandani. Mshikaji ana mapenzi ya kweli sana na Esther, yani hawezi kuamini kwamba hataki hata kidogo Esther hawezi kutoa machozi. Baadaye kidogo Esther pamoja na Shoni wakawa wameenda msibani. Esther akawa amekutana na mdogo wake ambaye anaitwa Timo. Timo akaanza kumtolea maneno mabaya sana dada yake Esther na kumwambia kwamba nachukia kuzaliwa katika hii familia, mama ameondoka amekimbia, baba amefariki, lakini pia mwanamke ambaye ni binti yake anajiuza ili kuweza kulipia madeni ya baba yake. Aisee, nachukia sana. Timo, huwezi kuongea na mimi kwa design hiyo. Yaani na ukumbuke kwamba nafanya kila kitu ili kuiokoa hii familia na kuisaidia na kufanya kwamba hakuna kitu kibaya ambacho kinaweza kikatokea katika hii familia. Oh, kwani sasa hivi hakuna mambo mabaya ambayo yanaitokea kwenye hii familia? Hebu fungua macho yako Esther. Extra. Dogo akaendelea kutupa maneno mazito sana. Ikabidi Shoni aingilie, akamwambia kwamba hivi huoni aibu hata kidogo? Dada yako anapambana ili kulipia madeni ya baba yako, lakini wewe mwanaume umekaa tu hapo. Timo ikabidi amtimue Shoni na dada yake pale nyumbani na kuwatupia maneno mabaya mabaya. Kipindi wanarudi kwa Shoni, Esther alikuwa yuko mbaya mbovu sana, yani alikuwa ameboleka vibaya. Ikabidi Shoni aanze kuongea naye na kumchekesha mpaka Esther ikabidi acheke. Walipofika nyumbani, Shoni akawa amempa mazawadi mengi sana Esther, akampa maua na nini. At least sasa kuna mtu ambaye anamjali Esther. Huku mjini klabu, Jega akajawa na hasira vibaya kwa sababu karibuni wateja wake wengi sana wameweza kuondoka kwa sababu kuna mtu ambaye amemlipia Esther kwa wiki nzima. Kwa hiyo wateja wengi sana wameweza kumkimbia Jega. Jega ikabidi achukue simu na kumpigia Esther na kumwambia kwamba Esther, uko wapi? Esther akasema kwamba nipo kwa mteja ambaye amenibuku kwa wiki nzima. Jega akamwambia Esther kwamba hajali kama huyo mteja amelipia kiasi gani cha fedha, anamtaka kwamba Esther arudi sasa hivi, la si hivyo ataona maiti ya mdogo wake Timo si muda mrefu. Baada ya babako si amekufa, sasa ni zamu ya mdogo wako. Esther akamwambia, kwa hiyo unajua kwamba babangu amekufa? Jega akasema ndiyo najua, na kama utaweza kurudi mapema, I say mdogo wako ndio atakuwa anafata. Yale maneno ya Jega yalimkatisha tamaa kabisa.
Esther. Ikabidi Esther akusanye mizigo yake yote na aweze kuondoka na kurudi mzigoni. Alipokuwa akiondoka alikutana na Shoni sebleni. Shoni akamwambia, vipi, mbona unaondoka akati nimekulipia hela ya wiki nzima? Esther alimwambia kwamba rudi ukachukue hela yako iliyobaki. Shoni na rafiki yake Jenson walibaki na bumbuazi, wakabidi wakawa wanajiuliza, bwana, kimetokea nini? Mbona anaondoka akiwa hela yetu bado haijaisha? Baadaye kidogo Shoni akawa ameingia chumbani, ndipo alipokutana na dari ya Esther. Esther akiwa ameandika mambo yake yote kuanzia alipokuwa mpaka hapa alipo na kitu gani ambacho kinaweza kumsumbua. Basi bwana, Esther aliandika mambo mengi sana kwenye ile diary, jinsi gani ambavyo walikuwa wanafundishwa kucheza na wanaume kwenye ile klabu, jinsi walivyokuwa wanabakwa. Shoni ndo anajua sasa kumbe Esther ameanza kufanya hizi harakati tangu Esther akiwa mdogo sana. Aisee, Shoni aliumia sana, aliumia hatari mpaka Shoni akasema kwamba ninatakiwa kusitisha sasa hii biashara. Basi bwana, Esther akawa amerudi mzigoni kama kawaida na Shoni akarudi ili kuja kumnunua, lakini Esther akamkana peupe kwamba hamjui, akamwagia na pombe kabisa. Aisee, mpaka mabosi wanachekelea tu. Shoni na Jenson wakawa wametoka nje, lakini Shoni akawa anamwambia Jenson kwamba najua amefanya vile kwa sababu tu amefanya vile ili kuwafurahisha wale majamaa mle ndani. Najua huyu msichana anapitia mambo mengi sana, inatakiwa nimsaidie. Hii ni zaidi ya utumwa sasa aisee. Jenson akamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa tu. Siku kadhaa mbele, Jenson na Shoni wakaja tena pale klabu, lakini safari hii wakazunguka kwa nyuma na wakambananisha Lisa rafiki yake na Esther, wakamwambia mpango wao kwamba wanataka kuwasaidia kuwatoa hapa. Hasa Extra yupo katika matatizo makubwa sana safari hii. Ndipo hapo ambapo Lisa akaanza kutoa ushirikiano na ndipo ambapo akaanza kutoa siri za hapo. Muda huu ambapo Jenson anarekodi kila kitu ambacho Lisa alichokuwa akizungumza, akamtaja na bosi ambaye anamiliki hii klabu. Mara ghafla akatokea Madam D. Madam D akamwambia Lisa, si nilikwambia kwamba usije hapa? Lisa akamwambia kwamba hivi unaona kuna mtu yoyote ambaye anafanana na wewe? Hawa si wana ndevu eh? Wewe si mzee, unakuja kuongea ongea tu hapa kwa vijana. Mama D akamwambia Lisa, hem, nyamaza, unaongea na mimi hivyo? Mara ghafla tunaona gari likapaki pembeni, mara anashuka Esther, lakini bado tu Esther anamkataa mshikaji Shoni. Mshikaji anamwambia Esther kwamba waondoke waende kwenye gari lake, lakini Esther bado tu anamkataa mshikaji. Mara naye Mr. Jega naye akawa ameshuka, akaja kwa mikwala mingi sana. Vijana wadogo, kabla sijafumba macho na kufumbua, nataka wote mwe mmeondoka hapa. Nyamaza, wewe nani? Nasema tena, wewe ni nani kwani hasa? Nisikilize wewe cowboy, mimi sikuogopi hata kidogo. Yaani uvae hiyo kofia hata kama cowboy, mimi sikuogopi hata kidogo. Jega akamwambia, kijana mdogo, unataka matatizo ya kuelemee? Basi endelea na mambo ambayo unaendelea. Jenson akaendelea na kumwambia kwamba yani namtusi mpaka baba yako mzazi, yani na kaburi likuandame wewe, yani huwezi kuwa unawauza watoto wadogo, watoto ambao ni kama watoto zako. Muda si punde vurugu likawa kali bwana, ikabidi Jega huyo apotee. Shoni bana akawa amefanikiwa kuondoka na Esther. Walipofika nyumbani, Jenson akawa ametokea na kuambia kwamba wazee, nina taarifa njema, kuna taarifa zinasagaa huku mtandaoni kila sehemu. Esther ikabidi asogee kwa Jenson na kuangalia, aisee, ni taarifa kuhusiana na klabu ya Mr. Jega. Yani inaonekana bwana, klabu ya Mr. Jega imeweza kufungiwa. Esther akasema kwamba inawezekana vipi hili? Lakini Shoni alimwambia kwamba nilifuatilia na kugundua kwamba Jega ni mtu mkubwa sana na ana connection kubwa sana. Kwa hiyo bana, mimi nilichokifanya, njia kubwa sana ya kupambana na huyu jamaa ni kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu nilijua kwamba huyu jamaa na watu wengi, hivyo tukimchafua katika mitandao ya kijamii watu wengi ambao wanahusiana na yeye wataweza kumkimbia na yeye atabaki peke yake. Na ikabidi nitoe kiasi cha naira milioni 12 ili watu wa blogs na watu wa media tofauti tofauti waweze kuposti habari za huyu jamaa ili huyu jamaa akose nguvu. Na mpaka sasa hivi tunapoongea, stori ambazo zina trend huko mitandaoni ni kuhusiana na hizi stori za huyu jamaa ambaye anaitwa Jega, kuhusiana na biashara ambazo anazifanya za kuuza wanawake. I say, Esther alifurahi sana, na hapo Esther ikabidi amsogelee Shoni, na ndipo hapo Shoni bwana, ikabidi Shoni aanze kumtongoza Esther na kumwambia kwamba anamhitaji zaidi ya rafiki. Ndipo hapo Shoni na Esther wakapata kumbato zito sana. Basi kweli mzee bwana, klabu ikavamiwa bwana, hiyo inaitwa zoa zoa. Askari walipita na kila mtu ambaye walimkuta kwenye klabu ya Jega. Basi bwana, wasichana ambao walikuwa wanauzwa na Jega wote wakawa huru.